Mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maneno ya Yesu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbuliwao, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Kuna mizigo mingi. Mwaka 2012 mimi niliajiriwa Makele. Ndugu zangu wa Kigurwe, mimi ni jirani yenu, ni mtu wa Chagu. Niliajiriwa Makele kama mwalimu. Nikiwa nimetoka Nguruka Sekondari, nimeenda Dodoma, baadaye nikaenda chuo, nikaenda kule. Nilipofika kule kuna mke wangu mzuri sana, my wife, bonge la beautiful mwanangu, analipaga na chenchi huwa zinabaki. Halafu zile chenchi za mke wangu zikibaki naziwekaga mimi mwenyewe kwenye mfuko hapa. Yule mke wangu mtoto wa kitusi mwana analipa kishenzi. Nikiwa niko naye pale Makele, shetani mbaya, wachawi na watu wabaya wana, yani tusiseme wachawi, tuseme shetani. Shetani anakuonea wivu bila sababu. Unaweza ukavaa tu yebo yebo, unatuosha vizuri, vile umejitembelea zako kwa raha, shetani anachukia. Mjinga sana. Yaani mtu anakuonea wivu, hujamlia cha kwake, yebo yebo tumejivalia vizuri. Unaweza ukajiwekea zako kacheni, shetani anakuchukia. Tusamaki na tusinyama tu anakuchukia bila sababu. Ghafla hali ya mke wangu ikabadilika. Ilikuwa 2013 bwana, sio 12, 13, 14, 13, 14. Hali yake ikabadilika, alikuwa mzuri. Akaniambia mama, akaniambia baby. Nikasema niambie baby. Akaniambia baba, yani nasikia gunia kama gunia la kilo 300 limewekwa. Anakonda. Niko naona anatembea, baadaye anafanya hivi. Kuna nini mke akasema kitu kizito. Wakati huo nilikuwa sijamjua mwanaume wa kupita wanaume wote, anaitwa Yesu. Sikuwaga najua kama Yesu anafanyaga maajabu. Nilikuwa nimesikia habari za waganga wa kienyeji hatari. Wengine wanaitwa wakina Kisekandie au waganga wa kienyeji. Wengine wanaitwa wakina Kirindigiri, nilikuwa nimesikia habari zao. Wengine waganga wa kienyeji nilikuwa nimesikia wanaitwa wakina Karahungwa. Niliposikia habari zao nikampeleka mke wangu. Mganga akapiga ta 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 ta. Akasema mke wako ana pembe, umemrushia pembe. Nikamwambia mganga, nampenda my baby. Shilingi ngapi? Akatoa. Akafanya pa, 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 pa. Fanya mambo yote, hakuna. Mke wangu tunatoka tumepewa dawa na mganga. Anasema tatizo limezidi, kama limeongezeka. Nikasikia mganga mwingine, nikaenda. Nikasikia mwingine, ndugu zangu, mama wa watu kakakonda. Kumbe ndio nikagundua kumbe mizigo ni mimi mwanzo nilikuwa nasikia nikisoma Biblia nadhani ni mizigo ya kuni, kumbe mizigo ya kuni hamna. Mzigo wa kuni ukikuchosha sina kitupa. Kumbe ni mizigo ambayo huwezi ukaicontrol. Ndugu zangu, nitawaendelezea kesho. Lakini yule mama aliteseka sana, na nilienda mbali, nilitoa hela. Mganga fulani aliniomba bonge la kuku, kuku kubwa. Mganga alipandisha majini, akaichukua kuku akapiga meno bila kuichinja, na kuambia habari za kweli. Akaichukua hapa, akaanza kumeza damu, tubu tubu. Baadaye akasema ha, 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 ha. Mimi ni jini mkuu ninayekulaga kuku, hili tatizo limeisha. Mke wangu alichanja chale za kila maeneo mpaka sehemu zile zingine, si unajua zile ambazo huwezi kuzisema. Kupata msaada. Siku moja nikasikia kwamba yuko Yesu ambaye wakati wanadamu wakifa wanaoza wananuka, yeye alipokufa kaburini wakaweka na jiwe. Biblia inasema kwamba ilipofika siku ya tatu alitikisika Yesu Kristo akatoka. Na Biblia inasema kwamba kwa nini alitoka kaburini? Alitoka kaburini kuonyesha kwamba watakaomkubali Yesu Kristo wakifa leo hapa Kigurwe tutakuzika. Kumbe wewe siku ile ya kwenda kwa Mungu, Yesu Kristo aliyetoka kaburini atakutoa.
Amen. Amina.
Niliposikia habari za Yesu Nikamwambia mke wangu tumechoka, tukamjaribu. Tulichofanya ilikuwa kujaribu. Sema kujaribu.
Kujaribu.
Jaribu. Na Mungu amesema nijaribuni. Umemjaribu mganga yule wa kienyeji, hakuna. Umemjaribu yule, kwa nini usijaribu habari za Yesu? Mpe muda. Tulipoenda, mchungaji wangu huyu mzee huyu hapa baba, wakatuombea sala ya toba. Tukaingia kanisani, tukaanza kusali. Tunamjaribu Yesu. Tulimjaribu Karahungu akashindwa. Tulichanjwa machale na kula mambo ya wavyo yalishindikana. Tunataka tujue huyu Yesu yukoje, tunajaribu.
Amen.
Mke wangu akawa anaombewa, anaombewa, anaanza kusema mume wangu, nasikia kama kilikuwa hapa kimehamia huku. Akiombea sema ni kama kimehamia huku. Baadaye tunaambiwa hapo ndipo kiko njiani kuondoka.
Kinaondoka.
Kamama kalikonda. Baada ya siku chache
Kikaondoka.
kikaondoka. Tulikuwa tumechoka kimaisha, hela zimeisha. Kuna watu huko hapa, naomba niwakumbushe, shetani ujinga wake. Ukipata hela wakati unapanga mipango mizuri, ndio tatizo linafanyaje? Nalimuka. Ndio kazi ya shetani. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Watu wa Kigurwe, Mungu ni mwema. Tuko hapa 7 days, siku 7, na kuhakikishia Yesu Kristo ni mzuri.
Amen.
Naachaga kazi mimi ya kufundisha, naenda kuhubiri. Afisa elimu alishanijua, ananiambia mchungaji, nenda mradi wanafunzi wako wasifeli. Na mimi namwambia baba afisa elimu, mimi hawafeli, wewe niruhusu nikabia, sema nenda. Ikifika wakati wa mitihani, mimi huwa nakamata wanafunzi vichwa vyao, wale wagumu ambao sisi walimu tukikasirika tunamwambia mwanafunzi mbona na kichwa kigumu kama Muhama. Sasa hayo maneno sio mazuri, ila tukikasirika huwa tunasema. Huwa nakamata vichwa. Nasema baba, naomba huyu mwanafunzi afaulu.
Amen.
Ili kwanza ni somo ni mimi mtumishi wako nafundisha, lakini pia afisa elimu aendelee kunipa ruhusa ya kuhubiri Injili mpaka Kigurwe.
Amina, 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 amina.
Tangu nilipookoka nilikuwa, nitawashuhudia, nilikuwa hopeless mandazi. Mimi mnaponiona
Sawa.
ningekuwa mimi nishaondoka duniani, nisha takataka, nilikuwa takataka.
Sawa.
Pombe zilikuwa zimenimaliza. Nilikuwa nasema hivi, asiyekunywa pombe hana akili. Leo nataka nikwambie hili neno nilisema kule, nimemshuhudia Mungu. Hata kama mtu anakunywa pombe kiasi gani, ni mume wako, ni kaka yako, usimkatie tamaa. Mungu anampenda. Narudia tena, ni ndugu yako yeyote, ni kianzo raviani, ni kugaga, usimkatie tamaa, kuna siku yake.
Amen.
Akiwa hajafa usimkatie tamaa. Mungu anatoa chini, anapandisha wapi?
Juu.
Fumba macho.
Amen.
Fumba macho. Fumba macho, hata huko nyuma fumba macho. Mungu, katika jina la Yesu.